Na inapokuza mahitaji, ndio maana tumeweka mifuko ya kuzunguka. Mnaofaidika mkimaliza, mmepata kazi, unaweza kulipa, rudisha. Rudisha ili mdogo wako anayekufuatia aje apate mkopo ule na yeye asome. Sasa mkisoma hapo, mkitoka mkenda mkijikausha, si wazalendo, wala hamtendi haki, wala hamna shukurani. Lakini kama mna shukurani, wazalendo, nataka kutenda haki, rudisheni mikopo. Huwa nagombana na waziri wenu. Tulipotaka kuongeza mikopo hii, nikamuuliza waziri, niambie collection yako ngapi? Akanambia mama, it's only 42%. Nikamwambia imekuwaje 42%? Si unawajua waliokopa? Kwa nini hamwabani kurudisha hizo pesa? Kwa hiyo wanangu, mkitoka hapo, mkimaliza masomo yenu, mmebahatika, rudisheni hizo pesa ili ndugu zenu wasome zaidi. Serikali matumizi yake, hatuchapishi fedha kila mwaka, kwamba wabunge wakikaa na mnawasikia wabunge, peleka pesa kwenye umeme, peleka pesa kwenye njia, peleka pesa kwenye, lakini hawakwambie ni nendeni pale kuna pesa kachukueni ziende hapa. Wao wanasema lete pesa tu, peleka pesa tu, peleka. Hatuchapishi pesa, tunakusanya kutokana na kodi za wananchi. Na wakati mwingine tukiona tuna upungufu, tukiweka vijitozotozo, kelele zinaanza kwenu huko. Mnakuja kutunywa huko vyuoni, mnaanza tozo, bibi tozo huyu, rais tozo. Lakini hamjui kwamba zile ndizo zinazojenga huko. Kwa mfano tozo tunazokusanya sasa ndio zinajenga shule za msingi na zahanati. Shule za msingi na zahanati. Tunahangaika kwengine kwa ajili ya vyuo na sekondari. Kwa hiyo rudisheni ili mfuko huu uwe unazunguka na wenzenu waje kupata kusoma. Mmesema mengi, lakini kama nilivyosema, mengine ambayo tumezungumza kule ndani tutayafanyia kazi pamoja na waziri na tutahakikisha kwamba mambo yenu yanakwenda vizuri. Sasa nimalizie. Mimi kama mama yenu, mlezi wenu wa taasisi hii, kwa naangalia vitoto vinavyokuja kucheza hapa, nasema hivi kile si kijukuu kweli? Kwa hiyo naweza kuwa mama yenu, naweza nikawa bibi yenu. Niseme kwamba niwaase na niungane na mlezi wa vyuo. Jiepusheni na vitendo viovu. Madawa ya kulevya ni vitendo viovu. Uasherati ni vitendo viovu. Tunajua katika umri wenu tunawatunza, mnakula mnashiba. Sasa jiheshimu basi, jiheshimu, usiwe kipepeo. Hapa umetua umefungua, hapa umetua umefungua, hapa umetua umefungua. Kwa wanawake na wanaume, jiheshimuni. Acheni haya mambo, nendeni kwenye laini nzuri, jiheshimuni. Lakini madawa ya kulevya hayatawafikisha pazuri. Hakuna mtu ametumia hii kitu akafanikiwa kwenye maisha, hakuna. Wote najua tuna mifano huko mitaani tunayoijua. Wote waliojiingiza kwenye haya majanga wameishia kuwa si watu, hawana hadhi. Akipita watu wanafunga milango, akipita njiani watu wanamkwepa hivi. Kwa hiyo angalieni vizuri. Lakini pia acheni kuiga ya nje, ishini kwa maadili yetu. Sasa hivi wewe Mtanzania ujulikane wewe ni Mtanzania. Tuna mila desturi zetu za Kitanzania. Ya nje yale tunayoletewa haya tupeleki pazuri. Amesema mlezi, kuna wimbi hilo limeingia sasa hivi. Mimi niwaombe sana sana wanangu, muwe mabalozi wa wenzenu, walindeni wenzenu. Hii haki inayosemwa haki ya binadamu, hizi haki zina mipaka yake. Kila pahali kuna mila na desturi zake. Tusilazimishwe mambo ambayo sio mila na desturi zetu, Tukataka kuletewa kama mila na desturi zetu na tuyaone ya kawaida. Haiwezekani. Tuna haki nyingi za kulinda. Tuna haki ya kuhakikisha unaishi, haki ya kupata elimu, haki ya kutibiwa, haki ya kupata umeme, ufanye kazi zako vizuri, upate maji safi na salama, utembee, useme, ufanye. Mahaki yote hayo tunayatoa, yote tunayatoa. Haya mahaki mengine, tafadhalini walindeni wadogo zenu. Nyinyi Mungu ameshawavusha, walindeni wadogo zenu. Vinginevyo mtakuja kuwa na taifa la ajabu, la ajabu. Huko tunakotembea nje mambo sio shwari, si shwari. Kwa hiyo tuishini kwa mila na desturi zetu za Kitanzania. Mambo ya kuletewa yapo ya kuiga. Suti zimetoka kwa wazungu, tunavaa suti tunapendeza. Liishie hapo. Kama unataka kusema kizungu cha kubana pua, jifunze, sema kizungu cha kubana pua. Unataka sijui kufanyaje cha nje kimekupendeza, lakini yale mengine tuishini kwa mila na desturi zetu. Sawa wanangu? Mwisho basi nimuombe Mwenyezi Mungu awashushie nyote baraka, mfanikiwe na yale mnayoyafanya. Mnaosoma msome vyema, ile kusubirishwa mwaka isiwepo. Ukidisko usirudishwe nyumbani. Lakini kwa nini udisko mwanangu? Kwa nini udisko? Kwa nini? Kama kuna mtu anakutia mawazo sie, hebu achana nayo, angalia maisha yako kwanza. Kwa sababu yapo, tumetoka huko, si ndio? Amana inawezekana kuna lijitu huko, kila ukigeuka lipo, ukigeuka lipo, linakusumbua, achana naye. Your life is yours. That's the only gift nani God gave to you. Ndio zawadi peke yake Mungu amekupa. Chunga maisha yako. Hayo mambo mtakutana nayo mbele pale. Utatafuta unayeweza kuishi naye vizuri, uishi naye. Lakini kwa sasa chunga maisha yako kabisa kabisa, usimpe mtu mwingine nafasi kukuharibia maisha yako. Hapana, hakuna upendo wa kuharibia na maisha. Mimi nitakufa juu yako, akafe umuone. Nitakufa juu yako, chozi linamtoka, ukamwambia kajinyongo, haendi. Haendi, asikuharibie maisha. Kwa hiyo nendeni, chunganeni. Nyinyi ni madada na makaka, chunganeni, kasomeni. Mungu awape baraka, awawezeshe mfanye yote. Someni kwa bidii, lakini msiache kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yeye ndio atakaye kuwaongoza kwa kila jambo, lakini ndiye atakayekupeni njia ya kufika kwenye mafanikio. Kwa mtegemeeni sana Mungu. Baada ya kusema hayo, watoto wangu, niwashukuru tena sana sana sana. Nimefurahi leo kuwa na mkutano huu nanyi. Taangalia wakati mwingine huko tukipata fursa nzuri, basi tutakuja kukutana kwa mtindo mwingine. Niseme asanteni sana. Mungu.